In my YouTube channel. Kama ndo first time unafungua channel yetu, make sure una subscribe hii. Okay, video hii inalenga kukuthibitishia na kukuhakikishia kama matokeo ya darasa la saba pamoja na matokeo ya darasa la nne yamekwisha kutoka ama bado hayajatoka. So most of people mmekuwa wakizunguka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media, wakitafuta matokeo haya na kudanganywa wakati mwingine, lakini video hii itakuelekeza na wewe utaweza kuthibitisha kama matokeo haya ya darasa la saba kwa mwaka wa masomo 2022 yamekwisha postiwa ama bado hayajapostiwa. Unachotakiwa kujua ni kwamba matokeo ya darasa la saba yanatolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania, okay, ambalo linafahamika kama NECTA. So unachotakiwa kufanya, tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA, kwenye website ya NECTA moja kwa moja kwenye Baraza la Mitihani la Tanzania, tuangalie kama tayari limekwisha kuposti matokeo ya darasa la saba ama bado halijatangaza kutoka kwa matokeo hayo. So tutaingia moja kwa moja kwenye Baraza la Mitihani la Tanzania, tuta search NECTA hapo, then tukisearch, mara nyingi most of people wamekuwa wakisearch na mwisho wa siku wanaingia kwenye kurasa mbalimbali zingine ambazo ni tofauti na ukurasa wa NECTA. Kurasa hapo ukija kuangalia zinakuwa ni nyingi nyingi nyingi. Unachotakiwa kufanya, tutaingia kwenye ukurasa wa NECTA. Utajuaje ni ukurasa wa NECTA? Ukurasa wa NECTA pale juu kwenye maandishi ya kijani utaukuta umeandikwa www.go.tz. Somewhere here I think you see www.go.tz. Huo ni ukurasa wa NECTA au website ya NECTA ambayo ni ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. So tutaingia kwenye that page. Okay, tukishafika kwenye sehemu hii sasa, unachotakiwa kufanya ili kuhakikisha kama matokeo haya yametoka ama hayajatoka, always, siku zote kutakuwa na update au news. Kwenye upande wa news lazima utakuta inayozungumzia matokeo ya darasa la saba pale juu kabisa. Ukija kuangalia mpaka leo ambapo nimeposti video hii, update iliyoko pale juu ni tarehe 6 mwezi wa 9, okay, ambayo ni tofauti na matokeo ya darasa la saba, kuthibitisha kwamba kumbe bado hayajatoka. Lakini ili uwe na uhakika zaidi, ili kujua kama bado yametoka hayajatoka ama kama tayari yametoka, utakuja kubonyeza sehemu ya kijani ambapo pameandikwa results, okay, somewhere here I think unaona vizuri, nimezoom results. So ni sehemu ambayo utaibonyeza hapo, itakupeleka. Unachotakiwa kubonyeza sasa, usibonyeze ukatoa mkono au ukatoa kidole, no, no, no. Tunasema unatakiwa long click. Long click manake unabonyeza alafu huachii muda huo huo, okay. Ukishabonyeza chini yake kuna sehemu imeandikwa PSLE. Nikizoom na hisi unaona vizuri hapo. PSLE ndio matokeo ya darasa la saba, ikiwa inamaanisha Primary School Leaving Examination, okay. Ukibonyeza hiyo itakupeleka kwenye matokeo ya darasa la saba, lakini juu yake kuna SFNA ikiwa inamaanisha Standard 4 Nation Assessment. Haya ni matokeo ya darasa la 4. Hiyo ya kwanza matokeo ya darasa la 4, inayofuata matokeo ya darasa la saba, inayofuata Form 2 National Assessment, matokeo ya Form 2. Lakini sisi tutabonyeza kwenye PSLE. PSLE ikiwa tunaenda kuangalia kama matokeo ya darasa la saba yametoka ama bado hayajatoka mpaka tarehe ya leo ambapo nimeposti video hii. Kama hicho kitakuwa vizuri, kama unavyojua ita load within a few seconds kama unavyoona hapo. Then utakaje kuja kukiona hapa utakuta 2022 kama tayari ametoka utakuta 2022, lakini mpaka leo ina maana kuna bado matokeo ya darasa la saba kwa 2021. Do you see? So bado matokeo hayo mpaka tarehe ya leo hayajapostiwa. Ili kuyapata sasa, kama utaikuta 2022 utakuja kubonyeza sehemu ya chini pale pameandikwa link 1, click here to view. Hiyo ndio itakupeleka moja kwa moja kwenye mikoa. Utachagua mkoa, utachagua wilaya, utachagua shule, moja kwa moja utapata matokeo ya shule unayoitafuta. Hatua ni zile zile kwa kidato cha pili. Kidato cha pili kama nilivyosema, tumesema unabonyeza kwenye sehemu imeandikwa FTNA ikiwa inamaanisha Form 2 Nation Assessment. Okay, Form 2 Nation Assessment, lakini darasa la 4 bonyeza pale juu pameandikwa SF.